Naam Sheikh, kuna swali.
Naam.
Ndugu yetu anauliza, anasema dada yetu alikuwa kwenye damu ya nifasi, ghafla mume wake akamuingilia, tauba yake ina hukumu gani ya Sheikh?
Umesikia hiyo habari hiyo swali? Swali mashallah, swali zinaenda na mlango, na hii ni dalili ya kuonyesha kwamba mlango wa tauba amefanya vyema Alimamu Abu Layth kuukuguta. Matatizo ya watu wengi yako katika hili, na ukichunguza maswali mengi katika hii mlango kuanzia yaliyoisha, utakutana inatembelea kwenye mada. Mtu amemuingilia mke wake kwenye damu ya nifasi, tauba yake iko vipi? Kwa kweli ni haramu kumwingilia mwanamke kwenye damu ya nifasi au damu ya hedhi, ni haramu. Qala subhanahu, anasema litakasika, wayasalunaka anil mahid qul huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahid, wanakuuliza kuhusu hedhi, waambie ni uchafu. Hedhi ni uchafu, na hedhi na nifasi damu ya kuzaa ni mtu na dada, ni mtu na dada yake, ni mtu na dada yake. Wayasalunaka anil mahid qul huwa adha, wanakuuliza kuhusu damu ya hedhi na nifasi ni uchafu. Fa'tazilu nisaa fil mahid, Allah anasema jiwekeni mbali na wanawake wanapokuwa kwenye hedhi na nifasi. Wala taqrabuhunna hata yatuhurna, msiwakurubii mpaka wawe tahara. Fa idha tataharna fatuhunna min haythu amarakum Allah, watakapokuwa na tahara, watakapokuwa safi, watakapokaukiwa na damu ya hedhi na nifasi, waendeeni pale ambapo Allah tabaraka wa taala alikuamrisheni. Inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah tabaraka wa taala anawapenda wenye kutubia na anapenda wenye kuwa wasafi, anapenda wenye kuwa wasafi, wale wasafi wa roho, hapana wale wasafi ambao wanajionyesha nje na kujinadi. Maana wasafi wengi wana tabia yani maana yake wenye kuvaa nguo safi wengi wanachafuka kwa roho, wanachafuka kwa roho mara nyingi. Watu wenye kupenda kujinadi wasafi na kuvaa nguo nzuri na kujionyesha wana dosari na kujisifu na kujivuna, roho zao zinakuwa ni chafu, ndio mara nyingi. Lakini wale watu ambao nguo zao ni safi na roho zao ni safi, hao ndio wanatakikana. Kwa hiyo anauliza swali mimi kwamba amemwingilia mke wake kwenye damu ya nifasi, tauba yake inakuwa vipi? Hili tatizo watukufu wa Kiislamu, na hii dhambi na hili kosa mara nyingi linatokea kwa watu ambao wako na mke mmoja. Ndugu yetu uende kuna mke mmoja, ndio maana litokea na hilo tatizo. Tatizo ligumu hilo. Mfano, mwanamke wako anaingia damu ya nifasi siku 40. Umekaa naye siku 40 kama kaka na dada. Wewe mwanaume ambaye ni rijali, ukipita huko nje unaona wengine wamependeza, hapo patakalika kweli, patachimbika. Ndio utaona mtu anatereza, anamwingilia mke wake kwenye hedhi, kwenye nifasi. Kuna wale wengine utaona mke wake anaonaga damu ya hedhi siku nyingi, anaona damu ya hedhi siku 8, siku 9, mtu anaenda mpaka siku 11, 12. Si janga hilo? Utaona mtu anafika anamuingilia mke wake kwenye damu ya hedhi kwa sababu ya iko mke mmoja. Ndio maana Mughira bin Shu'ba alikuwa anasema, sahaba mtume mwema, sahibul wahida in maridat marida wa in hadat hada. Eti mwanaume mwenye mke mmoja, mke wake anapoumwa anahisi anaumwa sana, msubiri. Na mke wake anaingia, akiingia hedhi na hisi anaingia hedhi, ndio zile hedhi za wanaume hizo. Na yuko kwenye hedhi, amepooza kazini, mbona leo anaonekana ameamka vibaya eti, kumbe mke wake yuko na hedhi. Kwa kifupi, utukufu wa Kiislamu, inabidi watu wazingatie kwamba ni makosa kumwingilia mke wako kwenye hedhi na kwenye nifasi, na ikiwa umeshafikia hiyo hatua basi wewe unastahili kuwa mke wa pili ili usiingie katika hiyo hatua. Yaani kosa hilo, kosa kubwa, kumwingilia mke wako kwenye nifasi na hedhi, na tauba yako ni wewe kutoa pesa. Tauba yako ni kutoa pesa. Nimewahi kuzikadiria nilipokuwa masomoni huku, takriban zinafika 80,000 za nyumbani. Pia zinafika 120,000 au na 30 za nyumbani. Kivipi zinatofautiana? Kuna hadithi nasema unampa nusu dirham na kuna nyingine unampa dirham kamili. Ibn Baz rahimahullah alipokuwa nafasiri hizi hadithi anasema inavyodhihirika ni kwamba ukimwingilia mke wako katika nifasi au hedhi ukaziona zile damu, hapo ndo utatoa nyingi, 120,000 takriban. Lakini ikiwa umemuingilia zimekauka haukuziona, hapo utatoa ndogo 80,000. Na inavyodhihirika unaizimpa yeye mke wako, kwa sababu ni katika dosari na katika magonjwa kumwingilia mtu kwenye hedhi. Kuna mtu mmoja amenifahamisha kwamba kuna mtu alikuwa na tabia kumwingilia mke wake kwenye hedhi, baadaye hedhi ikawa ikatiki, hedhi ikafika inabakia, ikawa ikatiki, kila siku inatoka. Kwa hiyo ni madhara ya kiafya. Ndio maana Allah akasema kul huwa adha, ni magonjwa. Naam.
Barakallahu fika ya Sheikh. Kuna ndugu yetu amepandisha mkono, labda anaweza kauliza moja kwa moja.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwanza nashukuru kwa darsa. Nitaka kuulizia kuna dalili zozote au ishara yoyote ya kuonyesha kuwa tauba yako imekubaliwa?
Naam.
Naam.
Mashaallah, swali zuri hilo. Naam. Nadhani kwenye darasa lingine Imamu Abu Laith ametufidisha kwa hilo dalili ya tauba kukubaliwa za mtu. Tunaweza tukarudilia kwa kifupi haraka haraka, maana nilikuwa lishatangulia. Naam, zipo dalili za mtu kwamba tauba yake imekubaliwa. Alikuwa ni mfanya maasi, baadaye akatubia, akabadilika, akasuluhika. Zipo dalili kwamba huyo mtu tauba yake ile aliyofanya imekubaliwa. Abu Laith Samarkandi rahimahullah ametaja dalili fulani fulani hapa, tusichukue baadhi. Anasema inma tu'rafu tawbatu arrajuli fi arba'ati ashya. Andika kama uko nafasi ya kuandika, ni vitu zaidi ya kimoja, na vitu ikishakuwa zaidi ya kimoja kinabidi kunukuliwa. Tauba ya mtu kukubaliwa kwamba imekubaliwa, tauba ya mtu kama imekubaliwa inajulikana kwenye vitu vinne. Kitu cha kwanza, utamuona si mwingi wa kuzungumza, kwa sababu sana kumbuka, ndio maana nakwambia sema madogo, anafaa anakuwa kama mnyonge mnyonge hivi, anakuwa na maneno madogo, hasa hasa ile maneno yasiyohitajika. Anakuwa ni mchache wa kuteta, yani kibidi kuteta ni kule kuteta kwenye kuna juzu, na huko mbele tutazungumzia mlango wa kuteta. Uleta kukuachia kitu usikosi. Hasemi uongo ya kwanza, hamuhusudu mtu, hamfanyi mtu uadui. Ya pili, hana husda na mtu na uadui na mtu. Ya pili. Ya tatu, warafiki wabaya ambao wameshirikiana nao katika jambo lile libaya, anaachana nao. Kama ni mitandao mibaya ambayo imekuingiza katika ile jambo, unaachana nao. Kama ni magrupe fulani yamekuingiza katika ile kosa, unaachana nao. Kama ni mke mbaya ambaye kakusababisha ufanye hilo, unaachana naye kama hakutubia. Kama ni mume mbaya ambaye hakusababisha kufanya hilo, unaachana naye kama hakutubia. Achana na rafiki mbaya, shekhe. Achana na mume mbaya, achana na mke mbaya, na kama hakutubia ndio utaweza kuacha jambo libaya ambalo unalifanya. Wewe mfano umefikia hatua ya kuwa mlevi kwa sababu ya mume wako, unatubia eti bado ungaliki mlevi ungali naye. Unafikia hatua ya kuwa unakula mali ya haramu kwa sababu ya mume wako, mke wako, unatubia eti bado ungali unaishi naye. Hiyo ni tauba gani? Na dalili ya nne, huwa anajiandaa na mauti. Hapo anajiandaa na mauti, anajua mimi wakati wote nitakapokufa sina noma. Sina noma, na sina noma. Manake sasa tubia zile tatizo zote ameshazimaliza, zile bifu zake na baadhi ya watu amemalizana nao. Kama ni pesa ya mtu shamrudishia, kama ni msamaha msamehe. Unaogopea nini kifo? Haina neno. Hizo ni katika dalili amezungumza Abu Layth Samarkand. Na pako nyingine nyeti, kusuluhika. Yani manake baada ya ile kosa lako ukawa mwema kabisa mpaka watu wakasema yule alibadilika. Mnamjua huyu ndugu zamani, enzi zake huyu alitesa, huyu aliumiza, lakini hivi umepooza katika mstari wa Allah, mtu wa sala, unawakumbusha wewe, ndio unawakumbusha watu kusali, bali unawaamsha msikitini, wafungua mlango wewe ni mwazini. Na ukirudia kwenye darasa lililoisha utayaona zaidi ya hayo, wallahu a'lam.
Naam Sheikh. Mwingine anauliza anasema, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Anasema yeye aliwahi kumkosea ndugu yake na ndugu yake akawa anamdai, lakini ameshafariki. Je, atatubiaje?
Swali nzuri nzuri, mashaallah kabisa, zinahusikana na mlango. Jazakumullahu khair, Allah akujazeni khair na tujalie tuwasikivu wema. Kwa kweli mlango wa tauba uko wazi na ni mwepesi, hata ikiwa mtu amekufa. Na mimi napata fursa kwa hili swali kukumbusha swali ambalo liliwahi kunijia. Mtu alimkosea baba yake au mama yake akamtolea radhi. Sasa baba au mama amekufa, sasa tauba yake inakuwa vipi? Haina neno. Kuna watu wanakuambia nenda kwenye kaburi ya baba yako, nenda kwenye kaburi ya mama yako, kapige magoti umlilie. Wewe cha uongo, mambo ya uswahilini hayo. Kaburi wanaombaga msamaha kaburi. Kwa taarifa yako sasa, ukienda kumlilia kwenye kaburi lake hakusikii. Maiti asikiagi, achana na mambo ya ukisufi. Maiti hasikii isipokuwa wakati ambapo dalili zimethibiti kama anasikia, lakini wakati mwingine hasikii. Wama anta bimusmi'in man fil qubur. Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Qur'ani, wewe Muhammad huwezi ukamsikilizisha ambaye kwenye kaburi. Wewe ndio unaenda kumlilia baba yako na mama yako kwenye kaburi lake, anakusikia eh? Chini kukaza mambo bana. Wewe kaa kwenye msala wako, Allah, nimemkoseaga baba yangu, naomba msamaha. Allah, nimemkoseaga mama yangu, naomba msamaha. Sintorudi tena kuwakosea watu wakubwa, sintorudi tena kumkosea mzazi wangu mwingine ambaye labda angali hai. Basi unajuta kwa nini umkoseaga, naomba Allah msamaha. Mambo yamekwisha kwenye msala wako ndani kwako. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, waja wangu wakiniuliza mimi Allah niko karibu, sio mpaka uende kaburini. Ya subhanallah, sikiliza dini yetu ya Kiislamu. Watu wanaita uswahilini, wanaita uswahili kwenye dini. Sheikh, nenda kwenye kaburi ukamwombe msamaha. Kwa hiyo kama umekopeshwa na ndugu yako pesa ashakufa, usijali Sheikh, siko na warithi. Kama iko na warithi, wafuate warithi ambaye hii ni amana ya mzee wenu, amana ya mama yenu, amenikopeshaga lakini amekufa. Au sikije hata kwenye sala ya jeneza wanasemaje? Anayemdai marehemu toyo marehemu, mapenda marehemu, anayemdai maiti aseme ajitokeze, na ambaye anadaiwa na maiti ajitokeze. Sio wasemaga hivi? Inawezekana hata mtu ashakufa mambo yakajipa. Kwa hiyo mwambie awapelekee warithi. Ikiwa kama hana warithi, warithi wake hana warithi, awapelekee ndugu zake ambao si warithi.
Mjomba si mrithi, mjomba hawezi kumrithi mwanaye, mshangazi si mrithi, wa binamu si warithi, awapelekee hao. Ikiwa hao wote hana, atoe sadaka, atoe sadaka. So useme hivi ashakufa ana warithi, hii ni halali yangu, toa sadaka. Hamna ujanja. Ukimchukulia mtu kitu chake mrudishie. Naam. Wallahu a'lam.
Naam Sheikh, barakallahu fika. Mwingine anauliza anasema amesikia kama dua ya mzazi kwa mtoto inafika na dua ya mtoto kwa mzazi inafika. Je, ikiwa kama mmojawapo hakujiombea toba akafariki, mwingine anaweza akamuombea?
Dua ya mzazi kwa mtoto inakubaliwa, dua ya mtoto kwa mzazi inakubaliwa. Na hivi kwa maneno yamemaliza nifika na mfahamu. Ama dua ya mzazi kukubaliwa kwa mtoto inaeleweka. Kwenye hadithi, dua ya mzazi iwe mbaya iwe nzuri kwa mtoto wake hairejei, ndio mara nyingi, na ikiwa aliiomba kwa sababu ambazo zinaeleweka hairejei. Ama mtoto kumwombea dua mbaya mzazi wake haieleweki, haieleweki. Labda alipomalizia swali lake, ikiwa mmoja wao amekufa akamwombea baada ya kufa, je, inakubalika? Hapo ndo anaeleweka. Maanake mtoto anamuombea mzazi wako ameshakufa, hakufanya tauba. Ndio inahitajika hilo ndugu yangu. Mtoto usiache kumwombea mzazi wako dua. Mzazi hata wewe usiache kumwombea mtoto wako dua. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi sahihi, idha mata ibnu adam, na katika upokezi, idha mata al-insan inqata'a anhu amaluhu illa min thalath, anapokufa mwanadamu matendo yake yote yanaporomoshwa, yote yanakufa isipokuwa matendo ya aina tatu, sampuli tatu, hayo yanaendelea. Mtume akaanza kusema sallallahu alaihi wasallam, sadaqatin jariya, sadaka yenye kuendelea. Uliacha sadaka ambayo unakufa inaendelea, labda nyumba ukawachia mashehe waishi, ukaacha masomo, tengeneza msikiti, kisima cha maji, msahafu kampa mtu akaendelea nasoma. Hiyo inaendelea, jinsi wanavyoenda wanafaidika huko kaburi kwako, au zinaenda. Au ilmin yuntafa'u bihi, ulimfundisha mtoto wako Qur'an ukafa akaendelea nasoma, thawabu zinakujia. Ulifanya juhudi kumpeleka mtoto wako kwenye masomo ya dini, ukafa, mtoto wako akaendelea kwenye mrengo wa dini, unaendelea unapata thawabu. Ulijihimiza mtoto wako asali, ukamkaripia, ukamfundisha, ukamlea kwenye sala, ukafa, jinsi anavyosali thawabu zinakuendea na wewe. Ulimfundisha mtoto wako awe na saumu za sunna, ukafa akaendelea na saumu, thawabu zinakuendelea na wewe. Yani ibada zote nzuri nzuri umfundisha mtoto wako akaendelea nafanya, na wewe thawabu zinakuendelea. Acha mtoto wako, hata mtu baki kama ilivyotangulia, ulisababisha mtu baki kuona jambo fulani lizuri, akaendelea nafanya, thawabu na wewe. Mashekhe ambao mashallah wametoa mawaidha yanazagaa watu wanayaona, amekufa yuko kwenye kaburi lake, Yesu unapoona mawaidha yake thawabu zinamwendea. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, au waladin salihin yad'u lahu, mtoto mwema anakuombea. Subhanallah, Mtume akusema eti mtoto anamuombea, amesema mtoto mwema ndo akuombei, kwa sababu asiyekuwa mwema ye mwenyewe hakumbuki nafsi yake anakukumbuka vipi wewe mzazi wake? Mtoto mwema si ndio anasali, akimaliza kusali amekumbuka nafsi yake, anamkumbuka na mzazi wake. Ndio bana Sufyan bin Uyayna anasema, Allah anasema kwenye Qur'an, anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Mwanadamu anabidi kumshukuru Allah na wazazi wako wawili, kwangu Allah utarejea. Sufyan bin Uyayna anafasiri aya anasema, man salla salawat al-khamsa faqad shakara Allah wa man daa liwalidayhi dubura kulli salawatin dubura kulli salawat faqad shakara lahuma. Atakaye sali sala tano kwa siku alimshukuru.
Na ukimshukuru Allah atakuzidishia. Na atakayewaombea wazazi wake dua kila baada ya swala ya faradhi atakuwa aliwashukuru. Yani swala alfajiri ukimaliza unamwombea mzazi wako dua, unajiombea na wewe, rabbi ighfirli, ya Allah nisamehe mimi, waliwalidayya, na wazazi wangu wawili, warhamhuma, wahurumie, kama rabbayani saghira, kwa sababu wamenilia kama jinsi walivyonilia ningali mdogo. Saa ya alfajiri, ya dhuhuri, ya alasri, ya magharibi, ya isha, kila baada ya swala au katika tahiyatu kule mwisho mwisho, ukawaombea wazazi wako, utakuwa uliwashukuru, wafanyie vizuri. Wewe hai, wewe wakiwa hai sawa, wakiwa wamekufa ndio nuru na ala nuru. Na ndio maana watukufu wa Kiislamu, mtu mwenye kufa hajaoa kwa kweli amehasirika. Mtu amekufa hajaoa na hajazaa, mtu amekufa hajaolewa hajazaa, amehasirika. Yaani ameomba kiasi fulani. Allahumma akidirikiwa na rehema za Allah. Unajua kwa nini nasema hivyo? Suratu Yasin fungua. Allah anasema inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu atharahum, hakika sisi tunawaua wafu, tunaandika yale waliofanya mazuri, wa atharahum, na mabaki yao. Mabaki, wanafasiri wengi wanaotafsiri mabaki hapa ni watoto. Yaani wewe ukifa mtoto wako akawa mwema, gisi chochote katika vitu vizuri anavyovifanya, fungo si linakuendea na weka kaburini mwako. Uliona sasa faida ya kupata mtoto mwema. Na kusema upate mtoto mwema inabidi umuoe mwanamke mwema. Ukimwoa mwanamke mwema, si unapata mtoto mwema? Kwa sababu mwanamke ndio madrasatul ula, mwanamke ndio masomo ya kwanza ya mtoto. Kisha baba anakuja ni masomo ya pili, kisha kule masomoni masomo ya tatu, msikitini masomo ya nne, madarasani mawaidha masomo ya tano kuendelea. Lakini masomo ya kwanza ni mama. Na mama akisharibika mara nyingi, usiulizie bonde ambalo atapotelea mtoto, ataangukia mtoto, atafilia mtoto. Ndio maana napokelewa kwa Anas bin Malik alikuwa anasema hivi, tahayyaru alhujza salih, anasema tazawwaju fil hujz salih fa inna al-arqa dassas, eti oweni kwenye nyumba nzuri, damu ni nzito, damu ni nzito. Damu nzito anakusudia nini? Anakusudia kwamba ukienda kuoa nyumba mbaya, ile damu ile sitaathiri kizazi chako. Yule mama ule ubaya wake sataathiri watoto wako. Kwa hiyo ukitaka wewe uombee dua na mtoto wako, oa vizuri kwanza. So utake mtoto wako awe mwema, wewe mwenyewe ulioa vibaya. Yaani umejitazamia uzuri hukutazama tabia. Ndio watu wengi wa leo. Kwa nitafutini mwanamke mzuri mzuri anapendeza pendeza. Wanamtafutia mwanamke mzuri anapendeza, ndo anaoa. Mweupe ndo anaoa. Pako hadithi maana yake ni hadithi dhaifu sana, lakini maana yake ni nzuri. Eti iyyakum wa khadra ad-diman, iyyakum wa khadra ad-diman, jikingeni na jalala zilizopendeza. Sikia hadithi si nzito kweli. Jikingeni na jalala zilizopendeza. Akaulizwa jalala zilizopendezwa ni zipi? Akasema imraatun hasna, mwanamke mzuri mwenye tabia mbaya, mwanamke mzuri ambaye ukoo wake ni mbaya, mwanamke mzuri ambaye ametoka kwenye asili mbaya, mwanamke mzuri ambaye familia yake ni mbovu, mwanamke mzuri mwenye tabia mbovu. Huyo ndo jalala iliyopendeza. Sikiliza, inaitwa jalala iliyopendeza. Unaona kama hichi kitu kimependeza, ukiingia pale jalala, pako maugali ya uchafu, pako vinyesi, pako nini, ndio mwanamke mzuri huyo. Alimamu Ibn Hajar al-Haytami alipokuwa anafasiri hadithi anasema haya maneno ni kweli, Kwa sababu mara nyingi ng'ombe, ngamia, mbuzi zinapokula majani huwa zinakuwa zinadondosha haja kubwa na haja ndogo. Sasa katika ile haja ndogo na haja kubwa panaanza pakaota majani. Yale majani ukaona yamependeza, kumbe yamepandwa na haja. Kinyesi ndio kimepandisha yale majani. Yanapendeza, maua mazuri, kumbe ni haja ndio imetravaia hapo. Ndio na mwanamke ambaye ni mzuri, tabia yake nzuri, atakuadibisha watoto Sheikh. Kwa hiyo ni kweli kabisa uliosema, dua ya mtoto inakubaliwa hata kwa mzazi amekufa bila kutubia. Mzazi amekufa bila kutubia, mtoto akakuombea tauba inakubaliwa Sheikh. Na ndio maana kuna watu watakuja siku ya Kiyama na madhambi makubwa wa kutubiaga, Allah atawasamehe, ataingiza peponi, atawasamehe, ataingiza peponi. Kwa nini? Kwa sababu nyingi, miongoni mwazo watoto zao waliombea dua, watoto zao waliombea dua. Lakini usisahau sharti moja, Allahumma isiwe ni shirki. Mzazi umekufa mshirikina, mtoto wako hata ajaze ngurunguru mapipa ya istighfar ya kuombea msamaha, usamehewe. Qala subhanahu, asema alitakasika, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hatomsamea atakayekufa na shirki, lakini atakayekufa kinyume na shiriki Allah anaweza kumsamea mtakaye. Yani umekufa bila kutubia, una madhambi mengi mengine, mtoto wako kakala, ya Allah, mzazi wangu alikuwa anakula riba, mzazi wangu, ya Allah msamehe, msamehe, unasamehewa. Mtoto wako anakuombea msamaha, mzazi wangu alikuwa anauza drogi, ya Allah msamehe mzazi wangu, ya Allah msamehe, akasamehewa. Ya Allah, mzazi wangu amekufa ni mzinifu, ya Allah msamehe, anaweza kasamehewa kwa dua ya mtoto. Lakini amekufa mfungo, uchawi, ushirikina, hiyo tauba yako kaipike msome ndugu yangu, wala yakubariki. Na Allah kwenye Qur'an anasema dalili nyingine ya hilo kwenye sura An-Nisa pia anasema innama tawbatu ala Allah walaysat at-tawbatu ala Allah lilladhina ya'maluna as-sayyi'ati walaysat at-tawbatu ala Allah lilladhina ya'maluna as-sayyi'ati thumma idha hadara al-maut qala inni tubtu al-an wala alladhina yamutuna wa hum kuffar. Unasikia? Allah hakubali tauba ya mtu ambaye anafanya madhambi, hatubii mpaka siku anataka kufa tayari, ameshaona hali za kifo, ashaona malaika, roho imefika kwenye koromeo, eti ndo anatubia. Huyo tauba yake kubaliwa, inapigwa kwenye uso. Wala alladhina yamutuna wa hum kuffar, na yule atakayekufa ni kafiri, huyo haikubaliki. Kwa hiyo mzazi wako amekufa kafiri, mama yako, baba yako, wala usijisumbue hata kumwombea dua, hamna ujanja, wewe ni mtu wa motoni. Kwa hii aya, hizi aya mbili na kuongeza basi na ya tatu kama ungali na shaka shaka na kumaliza maliza yani. Katika hiyo sura At-Tauba Allah anasema, katika sura At-Tauba Allah anasema ma kana an-nabiy walladhina amanu ay yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Haimfai mtume huyo, hapana mimi na wewe, mtume na maswahaba kuwaombea msamaha makafiri hata wakiwa ni ndugu zao, baada ya kubainikiwa kama ni watu wa motoni, maana wamekufa. Yaani mtume haruhusi kumwombea baba yake mama yake msamaha baada ya kujua ni mtu motoni. Baba yake na mtume na mama yake wote wako motoni, walikuwa ni makafiri. Kwa hiyo mzazi wako anaweza kumwombea tauba kwa kosa alilofanya, isipokuwa shirki. Wallahu a'lam. Kama pako maswali mengine Imran?
Naam, kuna ndugu yetu kapandisha mkono, naona yeye anataka kuuliza moja kwa moja.
Sawa, basi leo swali la mwisho inshallah.
Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Nataka kuuliza kuhusu ndugu yangu na yuko hapa ananisikia. Niko na mdogo wangu, sijui kitu gani kimemsibu kwa kweli.
Katika mambo yenye yanatokea yote humu ndani, jana ameniambia hataki kusali na nisimuulize kitu chochote kuhusu sala. Dhambi ni dhambi zake, kama ni moto ni ya wake, kama ni pepo ni yake. Yaani ndo penye kiburi chake kimefikia hapo. Na swali langu ni kutokana na vile Mwenyezi Mungu anasema tutauliza kulingana na yale yenye tutaulizwa na kile chenye tumepewa kuchunga, yani sijui vile nitaiweka in a sense. Na mimi ndio kama mlezi wake, kwa sababu hatuna wazazi, ni mimi ndo nawalea. Kulingana na hiyo situation penye imefikia, ushauri unaweza kuwa ni upi? Ni muache kuto kusali ama nimfanye nini?
Ahsante dada yetu, swali lako lizuri. Kabla hujatoka hujaenda mbali, kuulize, umesema ni mdogo wako, ni mtoto wako?
Mdogo wangu wa kiume.
Wewe ndio unamlea kama mzazi wake?
Ndio.
Wazazi wamekufa, wangaliki hai?
Umoja ameshafariki ambaye ni mama, lakini baba yupo hai lakini hayuko na sisi, na ni kama vile hayuko katika picha, kwa sababu hata nikisema nimwambie hakuna kitu chenye atafanya anyway, wala hakuna kitu chenye atamshauri. Ni mimi ndo nitaonekana baadaye kama niko napea kero. Kama mtu hataki kufanya chenye anataka nimwache.
Asante. Swali la mwisho, je, amesha baligh au hajabaligh?
Ameshabala miaka 16 sasa.
Sawa. Kuna makala, kuna mazungumzo mazuri ya kuhusu tarbia, ya kuhusu ulezi, kuhusu kuwalea watoto. Acha nialete tutakapofika insha Allah, baada ya hili darsa la tauba tutaingia kwenye darsa la kuhusu haki za mzazi kwa mtoto, tutaboresha zaidi, lakini hapa acha nikupe kwa kifupi. Nasema kwamba jinsi mtu atamlea mtoto ni saba saba, fanya yani fata saba saba. Wanasema eti wanasema hivi daibuhu sab'a, daibuhu sab'a waadibuhu sab'a waadhibuhu sab'a. Wanasema masaba matatu. Eti mtoto akiwa na saba ya mwanzo kuanzia mwaka, yani kuanzia anapozaliwa mpaka mwaka wa saba, mdekeshe, mchezeshe, mpe burudani. Waadibuhu saba. Akifika saba ya pili, muelekeze, muadabishe, muoneshe adabu. Manake kuwa swarim, kuwa mkali, kuwa mwazi kwenye mambo mabaya, mwambie hili ni baya, acha, hili zuri, msapoti. Hiyo ni saba ya pili. Maana yake anafanya kuwa mpaka 17 mpaka 14 hajabale. Na kile unakuwa unamuonyesha vitu vizuri, unamfanyisha vitu vizuri, kisha adhibu saba. Akifika ile saba nyingine inabidi sasa hapo ndo unanyosha mkono wako kidogo. Inaweza kuwa ni aksi adhibu saba ya pili wa adhibu saba. Yani ile saba ya pili ndo unyoshe mkono. Ile saba ya pili ndo mnyoshe mkono. Yaani mtoto akiwa na miaka 7 mpaka 14 ndo mnyoshe mkono. Kufanya kitu nampiga. Amefanya hivi. Acha hivi. Na hii inawafiki hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, waamrisheni watoto zenu sala wakiwa na miaka 7, wapigeni wakiwa na miaka 10. Kwa miaka ya kwanza 7 mdekeshe, mbembeleze, mchezeshe, mfurahishe. Miaka 7 ya pili kuanzia 7 mpaka 14 kuwa mwazi, kuwa mkali, muadabishe, mbie sala, mpige mpaka 14. Ama miaka 7 ya pili kuanzia 15 mpaka kupanda, na wewe ashakuwa na miaka 16. Hapo inakuwa ni adabu. Maana yake anashakuwa mtu mkubwa sha.
Inabidi kumwambia kwa ulimi, wala usimgusi. Sasa mkarukiana mkapigana, mwambie kwa ulimi, na ni miaka ya kumwadabisha. Inabidi kama mzazi wewe unambania baadhi ya mambo, baadhi ya mambo bana. Mfano kwa nyumbani kimnyima chakula, umempiga fimbo nzuri kweli, fimbo yenye kukauka ngumu, ataadabika, hana nafasi ya kula. Kwa nchi za maendeleo, enda kushtaki mambo yatapandiana, yaani maanake unafika unambania kwenye tu vitu fulani fulani ambapo anahitaji kwako, katika kuacha kumsemesha, katika kuacha kumpikia ajipikie mwenyewe, no. Katika kuacha kumpa pesa kadhaa, yani unampunguzia idadi, katika yani kumziwia ziwia, kutompa ule uhuru. Hiyo miaka 7 usimpi uhuru fulani fulani ule ambao hata akienda kushtaki hautakuathiri sana. Ndio pale anasema adibuhu saba, mpeni adabu miaka 7. Mpe adabu maana yake sio kumpiga, maana yake ni kuwa mkali wa maneno, kuwa mkali wa lahja, kuwa mkali wa lugha mpaka elewe. Usimwache hivyo hivyo, mwelekeze, mwambie sala ni muhimu, bila sala hapa kwangu mambo hayataendeka, mambo yatachafuka, mambo yataharibika, mazingira yatachafuka. Akishafika sasa ile saba nyingine sasa 21, watu nchi za magharibi wanasema 18. Hapo sasa ndio akiacha kusali, hapo sasa inabidi upandishe mikono yako juu. Ikiwa katika hii saba saba yote umefanya vizuri, ikafika 18 21 akakengeuka, bwana huyo fukuzia mbali, achana naye na Allah hata kuuliza umefanya juhudi yako. Lakini ikiwa umemtupilia hii yote misaba, kisha kwenye 18 21 ndio nataka sasa nifanye huko baba, sasa ndio uko mzazi, uko mama, na kichwa utakula na damu zitamwagika. Sio miaka kumlea hiyo, shekhi. Umezubaa, umezembea. Na ndio maana watoto hasa sasa kwenye nchi za magharibi wazazi wao walizembea wakawasahau kwenye udogo, walipofika 18 khalas, umma umepotea. Ndio maana tunawashauri sana wazazi wa kike na wa kiume, hasa katika hizi nchi za magharibi, jihimizeni sana, potezeni muda sana, jinyimeni sana, acheni mambo yenu mengi, muwe sere sere na watoto, msiotupilie watoto kuanzia kwenye mwaka wa kwanza mpaka watakapobale. Jitahidini wazazi, kama unakuwa uko na madili yako Afrika, punguza. Kama unakuwa uko na kazini kwako unakaa mpaka saa nyingi, omba kazini wakupunguzie saa za kutumika. Mzazi wa kike na wa kiume, ndio ushauri wangu mimi huyu. Jitahidini muwe na watoto nyumbani sana. Wanapoweka muziki mnawakaripia, mnawakatalia. Saa sala wawaone gisi mnasalini nao. So nyie mnajitokea zenu nyie wote, watoto hamjui gisi wanavyosali. Muwe pamoja na watoto zenu, waonyesheni tabia njema, wafundisheni tabia njema. Watoto bado hawajabale. Wakishabale sasa ukawa umewazembea, usiulizi penye watapotelea, na siku ya kiyama Allah atakuuliza. Ukimzembea mtoto wako kamtupa kwa hii miaka yote ya kumlea, eti mkubwa ndio anataka kumwambia asali, asome Qur'ani, haiwezekani. Akishindwa kufuata hivyo, siku ya kiyama ngoja adhabu kwa Allah, na we mzazi umechangia. Hata kama umesali mpaka misala yote ikachanika chanika, ukawa na sijida mpaka utasema kama ni nazi, siku ya kiyama na wewe kutosali kwa mtoto wako utaulizwa. Kuna habari zinatufikia hapa, mkutana mzazi Ulaya yuko na mtoto wake mwanamke anaishi kama wazungu, mtoto wako ni aje? Mzungu. Wewe ulikuwa wapi siku zote? Alimtupa. Basi mzazi ujue kama na wewe mbele ya Allah, ngoja mambo ni makubwa. Mambo ni makubwa kama hukuwahi kudiriki hali yako mapema. Idiriki hali yako. Ukitaka uidiriki vipi? Hilo ni swali lingine. Na sasa nitakuwa nikujibia inshallah taala.
Ndiyo, umenijibu alhamdulillah na shukran. Na yuko hapa anasikia kila kitu venye unasema, anasikia vizuri sana.
Kidogo tu naomba ni kulingana na hizi nchi, pia ni kitu chenye anajivunia, siwezi kumfanya kitu nini, lakini alhamdulillah katika hicho naye nilimwambia sindakubaliana na tarku swala ndani ya nyumba yangu, sintakubaliana na kuishi na mtu asiyesali. Labda kwa vile anakusikia, unipe naye maneno mawili hata matatu kwa sasa, huenda anaweza akamfaa kutoka kupitia kwako, sha anaweza akakusikia na nafsi yake huenda ikaja kulainika baadaye, akikae mwenyewe na kutafakari yenye iko na anafanya. Saa hii kiburi kimejaa kikubwa sana, subhanallah. Ni dua, naombeni dua zenu.
Allah kufanyie wepesi dada yetu. Kwani unaishi naye miaka mingapi hivi?
Miaka 4 sasa, tunaelekea 5 bila wazazi.
Yaani maana yake umeanza kuishi naye kwenye miaka 10.
Ndio
Je, ulikuwa unamlingania sala, mmekuwa mnasali naye kipindi hicho?
kabisa, tunasali kila sala, hakuna sala yenye ilikuwa inapita. Nikiwa labda hata kama siko nitapiga simu, saa za sala zishafika, na wamjulisha. Na walikuwa hawana uwezo wa kunidanganya katika hilo la sala. Wenyewe pekee wanajua nilikuwa na trick zangu, nikifika ndani nitajua huyu amesali, huyu hajasali, na watasali.
Naam. Kitu naweza nikamwambia mtoto wako huyo au mdogo wako huyo akumbuke kwamba hii dunia ni fupi sana kwa kweli. Kama kuna marafiki zake ambao wamempa ushauri mbaya au walimuonyesha kama dunia hapa ndo kwetu, asiwasikii, hapa sio kwetu. Mwambie amtizame mmoja katika wazazi wake, yuko wapi? Hayuko pamoja nasi, amekufa. Je, ametaka yeye afe? La, ameenda tu, wito umekuja akajiendea. Mkumbushe tena na yeye mdogo wako huyo kwamba alipokujaga hapa duniani aliombaga ruhusa, amejikutanaga tu yuko duniani na akajikutana labda yuko katika hiyo hali nzuri ambayo mnaishi yemo, basi ndo ajue kwamba na siku ya kutoka hapa duniani ni hivyo, bila taarifa, hata mletiaga kadi ya kujiandaa, atajikutana tu ametoka. Na akitoka hapa duniani anaenda kwa Allah tabaraka wa taala. Kwanza kabla ya akhera, kaburini huko kuna adhabu kali sana kwa mtu ambaye alikuwa hasali. Na sala ndiyo nguzo baada ya shahada mbili, nguzo ya pili ya dini. Mpaka maswahaba wanasema wakati huyo maswahaba walikuwa hawamjui kafiri isipokuwa kwa kuacha swala. Yani tofauti ya kafiri na Muislamu ni sala. Atakayeacha huyo ni kafiri. Kwa hiyo Uislamu wetu haukubali mtu kuacha sala, bali hilo linamuingiza mtu katika kafiri. Bali mtu atakayekufa hasali huyo ataingia motoni, hatotoka. Lakini mtu akifa na sala, labda yuko na mapungufu fulani, sala itamuokoa, ataingia peponi mwanzo mwanzo, au anaweza katolewa hata motoni akiingia kutokana na madhambi yake. Kwa hiyo swala ni muhimu sana, na sala haiombi dakika nyingi, dakika tu ndogo, wala haichoshi. Na kitu kingine naweza nikakushauri dada yangu, inabidi uzingatie muda wa swala, kwa sababu swala iko na muda mpana. Kuna wakati mtoto anakuwa yuko anacheza kwenye iPad au mtu yuko kwenye TV kwa jinsi alivyokuwa, au yuko kwenye simu anachati. Sasa ukimkazania kusali pale muda wa mwanzo, lazima asali pale, na labda pale mwanzo ndo ananogewa na mambo yake, kuna wakati inakuwa ni ngumu. Basi ni wewe kumsaidia, kumfuatilia, maadamu wakati wa sala ungaliki mrefu, mwambie sawa na kuacha kwanza maliza mambo yako. Kisha baada ya Wakati fulani mkumbushe tena, unaweza kusali hivi? Bado. Mkumbushe tena baada ya muda fulani. Jitahidi tu wakati wa sala usitoki ule mpana, uone kama na hilo linaweza likamrahisishia. Watu wengi nimegundua hawasali kwa sababu hawakujua kama wakati wa sala ni mpana. Anajua tu ule wakati fulani ambao nimesikia adhana, ule wakati fulani ambao watu wako na sala, kama sikusali basi mambo yamekwisha. Kumbe ajua kwamba anaweza kasali hata baada ya hapo. Nimefuata ugomvi wa mke na mume wake, eti mume asali. Kuja kusikia kumbe mke anamkazania mume asali ile wakati sala inaingia. Mume anambia yuko zangu naona machi, sitasali baadaye. Mume asali baadaye, mke anakataa. Anaambia sala ishakupita, huyo yote ni muda wake, huyo yote ni muda wake. Huyo yote ni muda wake. Usali ni vizuri, anasema kijana wangu hapa. Kwa hiyo watu wajitahidi kusali, na mwambie kijana wako na mtoto wako asali. Kwa kweli sala ni muhimu sana, na dunia ni fupi, haina nafasi. Hizo raha zote ambazo atakazozipata pamoja na rafiki zake zina mwisho, zina kikomo. Kuna siku itafika tu anaitwa kwa Allah, na yeye tayari ashakuwa mtu mkubwa, mshabaligh hivi sasa. Makosa yake yanaandikwa yote anayoyafanya, pia mazuri yake anayoyafanya yanaandikwa. Akisali linaandikwa, akiacha kusali linaandikwa dhambi. Na ndio maana watu siku ya Kiyama wataingia motoni, masalakakum fi saqar, masalakakum fi saqar, wataulizwa kwa nini mmeingia motoni? Unajua jibu lao? Qalu lam nakum minal musallin, tumeingia motoni kwa sababu tulikuwa tusali. Sala ndio kiini, vitu vyako vyote vinaporomoka kama hakuna sala. Vitu vyako vyote vinaongoka ikiwa sala ipo. Kwa hiyo sala ni muhimu kuliko kila kitu. Sala ndio mzani wa kumjua mwaminifu Muislamu na kafiri mushirikina. Kwa hiyo mwambie mtoto wako huyo na mdogo wako huyo asiachi sala, ajitahidi kusali, na wewe mshindikize kwa dua zako, muombe dua sana Allah amwafikishe na umziwilie baadhi ya mambo na umnasihi sana na umrahisishie kama jinsi nilivyokuelekeza. Na sisi tunakuombea dua kwa Allah akuwafikishe na akujalie wewe mzazi mwema na akupe ajalie mtoto huyo na wengineo qurrata ain, wawe ni burudani ya macho yako katika kuwashuhudia wanavyosali na wanavyomwabudu Allah tabaraka wa taala.
Amin, amin ya Rab. Asante sana, nashukuru.
Sasa tunashukuru. Nadhani Imrani, nadhani huenda pako maswali mengine, lakini tungeacha darasa lingine.
Naam, inshallah kheri.
Kama ni masala ya tauba yenyewe unaweza kaacha mpaka Ijumaa nyingine, na kama itakuwa ni nje ya mahali hata kesho kutwa kwenye darasa la Sahih Bukhari, kesho kutwa yake kwenye darasa la Aqida Alwasitiya inshallah. Na tuko na masala hata nyingine ya viporo tutaweza tu kuyajibu katika hizo siku zitakazokuja nyingi, zitakazokuja mbele inshallah.
Naam, naona ya tauba yanakuwa mengi, nimeshaandika andika, unajua wiki zilizopita.
Naam, na Abu Laith ameelewa sana kwamba watu wanahitaji haya, ndio maana amekokota maswala kwa mlango wa tauba, na insha Allah tutajitahidi katika darasa lingine kuacha wakati mrefu wa masala ya tauba insha Allah, na maswali basi sehemu ya maswali ya tauba tutaacha mlango mrefu ili kila mtu atoe dukuduku lake. Mtu yeyote na tatizo kwenye masala ya tauba inabidi aulize ili tatizo lake litoke, au kama unataka kumuulizia ndugu yako usishindwe kuuliza kuhusu tauba. Huo ni mlango mzito na watu wanahasirika kutokana na upungufu katika huu mlango, na wengine wanafaulu kutokana na kukamilisha katika huyo mlango. Nadhani mpaka hapo tunaweza kumaliza darasa la leo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.